Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia kila mwanadamu maisha yake, hali ya maisha yake katika dunia hii, kama anavyosema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndo ambao tumewagawia wanadamu, tumewagawia kati yao maisha yao. Kila mmoja amepewa maisha yake, hali ya maisha yake katika huu uhai wa duniani. Ndugu yangu, hali tulizonazo katika maisha haya, wapo ambao wapo juu kimaisha, wapo ambao wapo chini kimaisha. Kwa maana wapo waliomilikishwa mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wapo ambao wamekosa mali. Wote hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mpangaji, kila mmoja amempangilia maisha yake kwamba huyu atamiliki mali na huyu si mwenye kumiliki mali. Hali kadhalika, ndugu yangu, katika maisha haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapo aliowanyanyua juu kinafasi. Kuna wengine wana vyeo, wengine hawana vyeo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Qul ay kul ayuha rasul, sema ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, e Mola, malikal mulk, wewe ndio mwenye kumiliki ufalme. Tutil mulka man tashau, humpa ufalme umtakaye, kwa maana hummilikisha nafasi, cheo umtakaye. Watanziul mulka mimman tashau, na humwondolea na kumnyang'anya cheo, nafasi, ufalme umtakaye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa vyeo, anayegawa nafasi. Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa hali ndiyo hiyo, tujiulize, chuki ya nini? Hasadi ya nini? Kwa nini umchukie ndugu yako kwa sababu ana cheo? Kwa nini umchukie